Atasikia Sheikh, nataka kuuliza, kuweka rasta inafaa? Twapata sana maswali haya sisi. Sheikh, mimi nataka kukuuliza, kuchora tattoo inafaa? Sheikh, mimi nataka kukuuliza, sijui kukata nyele mkato fulani inafaa? Sijui kuvaa suruali na viraka viraka inafaa? Jamanini, dini haiendeshwi peke yake na halali na haramu. Sitaki, mimi siko kwenye mauke ya kuweza kusema hiki ni halali ama ni haramu, sijafika kwenye hayo ni mambo makubwa sana, ni kusikiliza, kila mtu asikilize marja asemaje, sio? Lakini hata kama maraji wamewaambia mathalan kuchora tattoo inafaa, taban wamepambanua, kuna ile sijui inaufanya nini, kuna tafasili, sitaki ninukuliwe makosa, lakini jiulize suala hili, inaonesha utambulisho wako? Ha? Hebu simama kwenye kioo. Wajua mambo mengine hayataki ushindani, ha? Kuna jamaa mmoja mzee wetu aliamua kuingia kwenye siasa. Aliendewa na jamaa anapigania ubunge, akataka amsupport na awe katika makampena wake. Akamwambia nipa muda mpaka kesho nitakujibu. Asema niliingia nyumbani niko peke yangu, nikaenda nikasimama kwenye kioo, nikajitizama, kisha nikajiuliza mimi mwenyewe maswala, uko tayari kutukanwa baba yako? Akasema naam, niko tayari. Uko tayari kutukanwa mama yako? Niko tayari. Uko tayari kutukanwa kabila yako? Niko tayari. Uko tayari kusingiziwa mambo ambayo huko nayo na uwe mvumilivu? Niko tayari. Mpaka akajikinaisha akasema sasa nimetoka, ni mwanasiasa. Sasa saa nyingine nenda kasimame kwenye kioo wewe peke yako, usitafute shekhe. Shekhe yuko ndani ya nafsi yako, ni umsikilize tu dhamiri yako. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, sio? Kila mwanadamu anajiona vizuri ye mwenyewe, hata kama atajaribu kutengeneza vipengele vya kujidefend akiwa mbele ya watu. Ukimwambia tu mbele ya watu, wewe mbona unafanya hivi? Wacha bwana, kwani na nyinyi mashehe mwafanya nini? Hizo ndo hizo walau alqa maadhira. Lakini sasa ondosha watu wote, kaa wewe na kioo, wewe na Mungu wako, wewe na pepo na moto, kama hur ukhayiru nafsi baina aljannati wan nar, alhurru bin Ziyad, sio? Siku ile huru hakutaka kujua Umar bin Saad afanya nini, Yazidi afanya nini, mashekhe umefanya nini. Yeye alikaa na nafsi yake na kioo cha